103.6 Radio Qiblatain FM.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, shahadatan adakhiruha ila yaumi al-ardi wal hisab. Wa ashhadu anna sayyidana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah leo katika hutuba yetu tutazungumzia moja kati ya mambo ya kawaida sana, jambo ambalo pengine linatokana kwa sababu ya utendaji wetu, na pengine mtu wakati analifanya wala halipi uzito kwa kuona kwamba linaweza likawa na madhara kwake yeye, kwa vile tu pengine amelizoea, na mara nyingine pengine kwa sababu analifahamu vizuri sana. Si lingine bali ni dharau. Dharau. Nafikiri nikisema hili neno wala halihitaji maana kubwa sana ya kusherehesha neno hili dharau, madharau, kwa sababu kila mmoja anafahamu. Ukimwambia dharau, acha dharau, anajua nini unamwambia, na hasa inakuwa kwenye kitu ambacho mtu anakijua, ila anakuja kupuuzia na kukipotezea kitu hicho. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Suleiman ibn Amr ibn al-Ahwas kutoka kwa baba yake anasema, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika khutba yake katika Hijjatul Wadaa, Alisema Mtume maneno mengi, lakini sisi tunataka sehemu ndogo ili kulingana na muda tuendane naye katika hutuba yetu. Mtume alifikia sehemu alisema hivi: ala la yajni janin illa ala nafsihi. Alisema maneno huko nyuma, halafu akasema haya: ala, zindukeni, amkeni, kuweni makini, nisikilizeni mimi, msishughulike na vitu vingine. La yajni janin illa ala nafsihi, hakosei, hafanyi makosa mtu ila madhara yatampata yeye mwenyewe aliyefanya makosa hayo. Ala la yajni janin ala waladihi wala mauludun ala walidihi. Amkeni, zindukeni, kuweni makini. Hakosei mtu akafanya makosa halafu madhara kwa Mwenyezi Mungu akaenda kuadhibiwa mtoto wake, wala mtoto afanye makosa halafu aende akaadhibiwe mzazi wake. Mtume alitoa uzindushi, halafu akasema inna shaitan wa inna shaitan qad aisa an yu'bada fi baladikum hadha abada. Sheitani leo amekata tamaa yeye kuwa na nafasi ya kutiiwa katika mji wenu huu milele. Amekata tamaa kabisa, kwa namna ambavyo mlivyojaa imani, namna ambavyo mlivyokuwa tayari kutekeleza maelekezo ya Allah na mmeyafanya kwa vitendo, namna mlivyo maeneo haya, shetani amekata tamaa. Mtume akatoa angalizo, walakin satakunu lahu twaa, lakini shetani yeye anaona atakuwa anayo sehemu ya kutiiwa, fima tahtakiruna min a'malikum, kwa vile ambavyo nyinyi mutakavyokuwa tayari kudharau matendo yenu. Fasayardha bihi, ataridhika na hicho. Sio hamufanyi zile dharau zenu kwenye matendo yenu ya msingi ya kumwabudu Allah, zile dharau yeye ataona ametiiwa na ataridhika na hilo. Ndio maana tunasema dharau zina athari sana kwenye dini. Na mara nyingi kila mtu kwenye shughuli yake na kazi yake ya kumuingizia kipato na riziki yake ya siku, huwa anakuwa hana dharau, anakuwa mkali kwelikweli. Kwa nini? Kwa sababu anajua nikilegea legea hapa, nikiacha kuwa niko kuwa makini, nitakufa njaa mimi na watoto wangu, nitabakia maskini mimi mpaka nakufa. Anachokifanya anakuwa makini. Na ndiyo maana unaweza ukaona hata hao wazazi walezi ambao wako makini kwenye kazi zao, waangalie hata namna wanavyowasimamia watoto wao kwenye mambo ya shule. Ni wazazi wangapi ambao wamepelekewa taarifa, mtoto wako hajaja, hajafika shule siku tatu, halafu akapotezea, akaacha liende kama lilivyo? Ni wangapi? Bali lazima kila mzazi baada ya kupata taarifa hiyo lazima atanyanyuka mguu mosi mguu pili, na mtoto kamshika mkononi, pengine njiani kwenyewe anapigana bakora, makofi na fimbo, mpaka kwa mwalimu, wewe kwa nini hujafika shule? Anampeleka kwa nguvu zote. Kwa nini anampeleka? Kwa sababu anajua nikifanya dharau leo, matatizo yatakayokuja kuwa mbele, atashindwa huyu, atafeli kwenye maisha yake. Kule kila mtu haweki dharau, kwa sababu anajua nikiweka dharau nampotezea mwanangu mustakbali wake. Lakini hii ni elimu. Hebu igeuze upande wa pili, yani mzazi kwa mtoto wake kwenda madrasa. Hebu iangalie inakuwaje.
Ni wangapi ambao wamepelekewa taarifa mtoto wako hajafika madrasa wiki ya tatu? Huyu mwalimu naye anafuatilia fuatilia sana, utafiri madrasa ipo moja, nenda kasome kule. Matokeo yake mwanafunzi ndani ya mwaka mmoja anasoma madrasa 4, 5, mzazi hajui, na mwishowe ameachwa kabisa. Lakini je, baada ya kuachwa kabisa, na mzazi mwingine anakuja kusema kabisa, hivi mnatuhimiza sana hawa wanafunzi wasome madrasa, ehe, baada ya kusoma atakuja kuwa nini? Kuna mwanafunzi mmoja aliulizwa na baadhi ya wazazi wake. Yeye alikuwa anasoma zile marhala zile za juu, alikuwa marhala ya thanawi. Anaulizwa, ehe, hivi wewe hiyo thanawi yako unasoma mpaka ukimaliza hivi ndio utakuwa nani? Nikisema thanawi pengine wengine hawaelewi. Kwenye masala, kwenye masomo ya dini ukisema thanawi tunazungumzia advance. Mtoto anaingia kama vile form 5 na 6 ndio yuko thanawi. Yule kijana alichokijibu, kwa sababu aliyemuuliza alimuuliza kwa dharau, na yeye akamjibu tu kwa dharau. Hivi ukisoma alafu utakuwa nani? Nitakuwa mganga wa kienyeji. Ndio jibu lake aliyomjibu hilo hilo. Na haya sio huyu alijibu, lakini wengi ndio hivyo hivi. Mtoto wangu nikimkazania hasa asome madrasa atakuwa nani? Dharau zina athari sana kwenye maendeleo ya Muislamu na Uislamu. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anafikisha dini, anaanza kuitangaza dini katika mji wa Maka, alianza kwa hatua ya chini sana. Ndani ya miaka mitatu anaitangaza dini kwa siri. Lakini wakati anaitangaza dini kwa siri, kila watu walivyokuwa wanazidi kuingia kwenye Uislamu, habari zikawa zinavuja. Wale viongozi wa Kikuraish au viongozi wa kishirikina wakafikiwa na taarifa kwamba jamani, Muhammadi saa hizi ameanza anatangaza dini nyingine, anasema anamtangaza Mungu mwingine. Lakini angalia Makuraishi walichukua aje hivi walivyofikishiwa taarifa. Wao walichokiona, waliona kwamba huyu Muhammad ni kama wale wengine tu kina Amri bin Nufail, walikuja wakajidai kwamba wanamtangaza Mungu, lakini mwishoni kwa sababu yalikuwa ni ya uongo wakafia wenyewe tu, wakapotea wenyewe, wakayamaliza kimya kimya mwenyewe tu akaishia. Wakaleta dharau za kumdhibiti Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia huyu ni kama wale kina Amri, muacheni siku mbili tatu atatulia huyo, akishatulia basi na sisi tunakuwa tumemaliza ya kwetu. Wakamwacha. Mtume kaitangaza dini miaka mitatu. Baada ya hapo anapewa amri na Allah, tangaza toka nje. Anatangaza, anatoka nje, wao wanatahamaki, wanatafuta sasa mbinu za kumdhibiti. Tayari keshapata nguvu. Vipi kama ingekuwa wasingedharau pale mwanzoni? Mimi na wewe kwa akili ya haraka haraka tunasema ingekuwa nini? Ingekuwa ndio kila kitu kimeisha. Yaani pale tu walivyosikia ameanza, wangekwenda wangemkamata, wangemuua, ingekuwa nini? Lakini Allah alikuwa anajua kwa nini ilikuwa vile. Lakini angalia, dharau imefanya dini imefika hapa ilipo. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, dini tumeikuta, tumeifika hapa tulipo, tunayo, ipo mikononi mwetu. Mimi na wewe ndio wazazi, ndio walezi, ndio ipo mikononi mwetu. Wewe ni Muislamu, dini hii umeweka namna gani ili iweze kuendelea? Dharau zako zitafanya dini irudi nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Kahf aya ya 57 anasema, waman adhlam mimman dhukira biayati rabbih fa'arada anha. Ni nani aliyedhalimu zaidi? Ni nani aliyedhulumati zaidi? Anayedhulumu zaidi? Yani kuna mtu anadhulumu alafu kuna anayedhulumu zaidi. Mungu anamuulizia anayedhulumu zaidi. Ni nani anayedhulumu zaidi? Mimman Kuliko anamzidi yule ambaye dhukira biayati rabbihi fa'arada anha, amekumbushwa miongozo ya Allah, ametajiwa aya za Allah, ameelimishwa aya za Allah na miongozo yake na sheria zake, fa'arada anha, yeye akapuuzia, akazikataa, akapuuzia. Na baada ya hapo wanasiya ma qaddamat yadah, na akayapuuza na kuyadharau na kuyasahau yale ambayo aliyoyafanya mabaya. Wanasiya ma qaddamat yadah, na akayadharau yale aliyoyafanya mabaya. Nasia ya hapa, wanawachuoni wengi kwenye tafsiri hawasemi nasia kwa maana ya kusahau kama vile ulivyosahau, pengine uliweka ulisema nitapiga simu saa 9 kamili ukasahau mpaka. Hapana, nasia ya hapa ni zile dharau. Mtu anajua mimi Muislamu kuvaa cheni mtoto wa kiume ni haramu, kuvaa hereni mimi mtoto wa kiume Muislamu ni haramu, kuweka meno ya dhahabu mimi mtoto wa Kiislamu ni haramu. Lakini mtu akaamua kujiwekea, anavaa cheni mtoto wa Kiislamu. Akiulizwa nini sasa, unajua bwana, bado bwana umri huu nikienda msikitini navua naweka mfukoni, kwani shida iko wapi? Anadharau. Kwa hiyo nani anayekuwa ni dhalimu zaidi kuliko huyu? Anajua halafu anayapotezea. Wanasiya ma qaddamat yadah, na anayasahau na kuyadharau yale ambayo aliyoyafanya, yale aliyoyafanya katika makosa. Ndugu yangu Muislamu, sasa hivi kuna mambo mengi sana yanayofanyika, yalianza taratibu taratibu yakadharaulika, lakini leo yalipofikia ni pabaya. Taratibu yalipofikia ni pabaya. Kwa mfano tu mdogo, huwa mara nyingi kwenye mashule kila unapofikia muda fulani wanafunzi wanamaliza muhula, wanamaliza ili waende sehemu nyingine, hatua nyingine. Kwa mfano wamaliza la saba, wanamaliza form 4, wanamaliza form 6, utakuta kuna kuwa na sherehe, mahafali zile, pengine za kuwapongeza walipofikia na. Lakini nataka kukizungumza, hebu angalia vile vinavyofanyika mule. Mara nyingi utakuta vinavyofanyika ili sherehe ile ifane, ionekane imeenda vizuri, lazima ukiacha waliokodiwa, bali wale wale wanafunzi wenyewe lazima waandaliwe. Bwana wewe si utahusika kwenye mziki, wewe utahusika kwenye mziki, wewe utahusika kwenye nini. Lakini kwenye mziki huo, la kusikitisha kubwa zaidi, angalia wakienda pale mbele pale wanavyocheza wale wanafunzi. Sehemu kubwa wanaocheza utakuta wa kike na wa kiume, lakini angalia namna uchezaji wao. Wa kike utakuta wanakatika na kunengua kwelikweli, na hao ndio wakati wanafanya hivyo ndio wanafunzi. Mimi na wewe ndio mzazi, tuko mbele yao tunawaangalia wanavyokatika mbele yao, sisi tunaenda kuwafanya nini? Kuwashangilia na kuwatunza. Na kila mmoja anasema mashallah, yule form 4 anafanya vile, subiri. Anamsubiria hata mitihani amalizi, anaenda kuangalia kama pale juu ya jukwaa ilikuwa vile, je, tukiwa mimi na yeye faragha inakuwaje tena, na huku kitatoka kingi. Matokeo yake mtoto anachanganywa, baada ya kufikiria mtihani anaanza kufikiria yale mengine. Lakini sababu ni nini? Dharau tulizozifanya. Tumewaacha watoto wetu ovyo ovyo, wanakatika ovyo ovyo mbele za majukwaa, na wazazi tunafurahia kusema kwamba mtoto wangu amemaliza na yeye ndio steady show mzuri. Leo hii ndugu yangu Muislamu, hapa sasa hivi tupo msikitini, tuko nje, tunapita, tunajua yanayofanyika. Lipite gari la matangazo, matangazo pale juu kuwe na watu linapiga mziki, alafu watu wanacheza. Liwe moja linacheza wanaume watupu ndio wanaocheza, halafu kuna jingine wamepanda wanawake watupu ndio wanaocheza. Hebu tuseme ule ukweli wa kutoka moyoni, watu macho yao watapeleka wapi? Kwenye lile wanaocheza wanaume watupu? Kila mara nini bwana kule bwana, hebu angalia miondoko ile. Wanasiya ma qaddamat yadah, yaliyofanywa au walioyafanya mabaya wanayadharau, wanayapotezea. Ndugu zangu, dharau zina athari sana, na dharau zipo katika maeneo mengi. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina wa ba'd. Usikum wa nafsi thaniyan bitaqwallah. Ninawahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, dharau zitatuumiza, zitatuangamiza. Kuna dharau zinazopatikana mara nyingine hata kwenye swala, na ndio maana ndani ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa aya inasema fawailun lilmusallin, adhabu kali itawapata wenye kuswali. Hebu jiulize, yani mtu anaswali alafu adhibiwe? Allah ndiye aliyetangaza swala jambo muhimu, ndio cha kwanza kitakachoangaliwa siku ya Kiyama katika matendo yake. Swala itaangaliwa ya kwanza. Ikikaa vizuri na matendo mengine yote yameenda vizuri. Ikikaa vibaya swala na matendo mengine huku pia kuna shida. Lakini hapo hapo Allah anasema fawailul lilmusallina, adhabu kali itawapata wenye kuswali. Hivi jifikirie, mtu jalia wewe kwa mfano, wewe ni dereva au wewe ni fundi, mwenye gari, gari lake limeharibika na anajua wewe ni fundi, kwa mfano labda pengine ni pampu tu, anajua wewe ni fundi mzuri wa pampu. Anakuja anakwambia, bwana, nimekuja nimekuletea gari langu ili nitengenezee, lakini bwana, gari hili kwa pampu yake ilivyo, mafundi wake ni wachache, ukitengeneza gari hili malipo yake ni milioni 1, nitakulipa. We hata hujasema shilingi ngapi unataka, yeye anakwambia milioni 1 na zaidi ikiwezekana nitakupa. Wewe umeliangalia vizuri, alafu mwisho kabla wewe hujaanza kazi anakuja anakwambia, ila likipona hili nitakushtaki kwa nini umetengeneza gari langu. Likipona nitakushtaki kwa nini umetengeneza gari langu. Hivi wewe fundi utafanya nini? Utatengeneza ili ushtakiwe au utaliacha? Sasa Allah anasema fawailu lilmusallin, adhabu kali kwa wenye kuswali. Lakini huko ukiangalia kila anayeacha sala matatizo tena, pengine inaweza akatoka hata kwenye dini kabisa, akawa si Muislamu kwa namna ambavyo ya uachaji wake anavyoiacha. Kumbe Allah kutuacha hivi hivi, kaweka na vigezo nani ataadhibiwa kwa kutokuswali. Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kwenye swala zao wanadharau. Watu tuna madharau kwenye swala sana tu. Hivi jiulize, wewe ni Muislamu, unajua swala ni wajibu, umeisikia adhana, umebaki hutaki kwenda kuswali. Nini kinachokufanya usiende kuswali? Wewe ni Muislamu, unaswali, lakini wewe kwenye swala yako huijui tashahudi na unaswali kila siku. Kinachokufanya usijifunze hiyo tashahudi ni kitu gani? Pengine nikisema tashahudi, pengine wengine tupeto tumeachana mbali, kwa sababu ndivyo tulivyo. Tahiyatu ile huijui. Kinachokufanya usijifunze ni kitu gani? Umesikia adhana, umekwenda kuswali, lakini ukisimama hujui kusoma suratul Fatiha, alhamdu huijui. Kinachokufanya usijifunze ni kitu gani? Bila shaka ukiangalia utarudi mwisho ni nini? Dharau. Ndio inachokufanya usijue. Nimeizoea, mbona swala yangu kila siku naswali. Umeleta dharau. Hizo dharau hizo ndizo zitakazokusababishia uweze kuadhibiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umekwenda na swala yako, lakini angalia hiyo swala yenyewe namna inavyosema. Swala ile unavyoswali, ukiswali kidharau dharau inasemaje? Dhayyaka Allahu kama dhayyatani. Mungu na wewe akufanye wa hovyo hovyo kama ulivyonifanya mimi. Na ndio sasa hivi tunaswali lakini bado tuko hovyo hovyo. Kwa nini? Tunaswali halafu ndio wa hovyo. Kwa nini? Swala zenyewe tunaziswali kihovyo hovyo. Kwa hiyo yenyewe inavyotuambia dhayyaka Allahu kama dhayyatani, yanakuja pale pale. Ndugu yangu Muislamu, hebu jiulize, hivi wewe kuwa ndio kawaida yako kila siku unavyosikia, yani siku ya Ijumaa wewe unaingia msikitini khutba ya pili, ndio kawaida yako. Hujawahi kuingia msikitini khatibu hajapanda juu ya mimbari. Kinachokuchelewesha kila siku kuto kuwahi msikitini kabla ya khutba kuanza ni kitu gani?
Utaenda pale utakaa tu, mwisho wake utasinzia tu bwana. Kwani hata nikienda pale si rakaa mbili tu bwana. Sasa rakaa mbili zina shida gani bwana? We bwana, mimi naijua bwana swala. Kwani unaijua Ijumaa nguzo zake ni ngapi? Dharau ndugu zangu zimetufikisha tulipofika. Dharau kwa watoto wetu, dharau kwenye mambo yetu. Lakini mara nyingi ukiangalia dharau hizi zinakuja kwenye mambo ya dini. Kwenye mambo ya dini ndio tuna dharau. Kwenye mambo yetu ya msingi kila mtu hana dharau. Hebu angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'raf anawaambiaje, anatolea mfano gani wale ambao wana madharau kwenye mambo ya dini, wanayafahamu alafu wanaita dharau, hawatekelezi. Mungu anasema nini? Mathaluhum kamathalil kalb, mathaluhum famathaluhu kamathalil kalb, mfano wa mtu huyo mwenye madharau, dharau huyo, dharau katika dini, mfano wake anajua kile anataka kutekeleza, mfano wake kamathalil kalb, ni kama vile mbwa. Mfano mbaya, kamathalil kalbi, kama mbwa. Mbwa yukoje mpaka huyu mtu naye kama mbwa? In tahmil alaihi yalhath au tatrukuhu yalhath. Yani mbwa ukimpa jukumu afanye, anahema. Amechoka anahema. Lakini wakati mwingine kwa maana ametoa ulimi nje, lakini pia hata akiwa yuko na nguvu zake anastarehe, hali yake ni hivyo hivyo. Yani hajulikani ana kazi wala hajulikani amestarehe. Yani yeye ni ulimi nje. Na huyu ambaye anayepuuza ndio hivyo hivyo naye. Yani hajulikani yukoje, kwake yeye anaona ni sawa tu. Wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idhan abada. Kwa zile dharau zile, hata ukiwalingania kwenye mwongozo hawataongozeka. Mtu ana dharau, unamwambia bwana hiyo kuswali bwana, bwana wao kuwapeleka peleka madrasa itawafanyisha wafeli wanafunzi, watoto watafeli hao. Kwanza siku hizi wanabanwa sana. Hivi mtoto wako amebanwa darasa la 7, leo ukamaliza darasa la 7 umempeleka pre form 1. Ushawahi kutafuta pre madrasa? Darasa la 7 ulisema kabanwa kweli kweli. Anatoka saa 12 asubuhi anarudi saa 12 jioni. Akirudi amechoka. Hata nguo tu anamfulia mama yake. Haya leo kamaliza leo. Si yuko pre form 1, ushampeleka madrasa. Umeitafuta tena hizo pre form 1, watu wanatafuta ile yenye gharama inayofundisha vizuri. Ushatafuta madrasa hata ya bure, umpeleke mtoto wako akajifunze dini. Atajifunza, lakini baada ya hapo atakuwa wahovyo, kwa sababu hana kinachomfanya amuogope Mungu. Ndugu zangu, dharau zitatufikisha pabaya. Ingawa tulipo tayari kwa sababu ya dharau tu, tulipo ni pabaya, lakini tunapokwenda kutakuwa ni kubaya zaidi. Mshairi mmoja anasema, wasna kamashin fawqa ardhi shauki yahdharu ma yara la tahtaqiranna saghira fa innal jibala min alhasa. Wasna kamashin fawqa ardhi shauk, kuwa wewe fanya kama mtu ambaye anatembea kwenye ardhi yenye miba. Yahdharu ma yara, mtu akitembea kwenye ardhi yenye miba, yenye misumari, huwa yahdharu ma yara, anatahadhari na kila anachokiona, anakuwa makini nacho. La tahtaqiranna saghira fa innal jibala min alhasa, usidharau kidogo, kwa sababu hata milima mikubwa hiyo imetokana na kichangarawe kidogo dogo. Ndugu zangu, tulipofika hivi hivi, hebu jiulize hivi, kwa manispaa ya Iringa msikiti kama huu ni msikiti wa kukosa kujaa? Lakini sio huu, hata ukienda pengine yote hivi Waislamu kweli hakuna. Lakini mtu anasema nini? Ah bwana wewe nitafanya nini sasa? Ah bwana wewe waache waende tu. Kama hawataki mimi hata nikifa bwana si waniache tu, ni waniache tu, waniache tena nitaliwa hata na kunguru. Unayasema, lakini nini kinachokupeleka? Kinachokupa ujasiri nini kusema hivyo? Dharau itakuja kukuathiri siku utakayopokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapo utakaposema ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kina nini kitabu hiki? Faili lina nini hili? Halikuacha dogo wala kubwa ila kimo. Wewe si ndio ulikuwa unatamka matamshi ya dharau? Hata nikiswali nitakuwa nini? Haya mwanangu nimemfundisha madrasa atakuwa nini? Sasa natakiwa aswali huyu. Wewe unaposema atakuwa nini? Atakuwa mwana ibada mzuri. Ndugu zangu, tuziache dharau kwenye mambo ya dini, tutafika pabaya. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atutie hamu katika nyoyo zetu ya kuipenda dini na kujifunza. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lana wa liwalidina. Allahumma ighfir lana wa liwalidina. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.
103.6 Radio Qiblatain FM.